Ukaguzi kwanza.
Mkweli.
Ka background check ambao unaweza ruhusika kwa wakati ule.
Mkweli.
Bro, nilipoangalia yule mtoto wa kike aliekelea mkono wake kwenye paja pale.
Ehe.
Ah, my friend.
Usimake ongea.
My friend.
Usimake ongea baba.
My friend.
We ni mwanaume.
Niliangalia nikaona, unajua mimi ni mtu kidogo, nikiwa shule nilifanya judo kiasi, taekwondo, karate.
Ongea haraka haraka, tunataka kukukejeli.
My friend, yule mtoto wa kike vidole vyake wapi wewe?
Eh. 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 Dhahabu. Eh.
Sugu.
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 Oh.
Sugu my friend, ukiangalia hizi ni zile sugu za punching bag. Tena sio hii punching bag ya plastic ya kununua dukani.
Oh. Za gym.
Za sugu ya punching bag ya simiti na ninio. Alafu ni mtu wa kupiga either ma press up sana na ngumi.
Anapiga, anarusha mangumi.
Yaani huyu kwa ufupi ni dalili za mtu ambaye anafanya mazoezi ya karate na vitu kama vile.
Eh. Eh. Kwa hivyo anasema wewe kwa maisha yako umeogopa kukatia bondia.
We. My friend.
Eh? Si wewe tu upigwe mara moja ishe.
Unaweza ibishwa hapo kwenye matatu, kila mtu akawa anachukua video ya post.
Ah, kwani shilingi ngapi? Mwanaume ni kujaribu bwana.
Anaweza kukuuliza una shida gani?
Mwanaume ni kujaribu bro. Mwanaume ni kujaribu.
Mimi niliangalia ule kweli my friend.
Eh?
Niliangalia nikaona hapa aina acha niwe muoga kake huyo niko kenukia inya mwano.
Ah, we ni muoga tu. We ni muoga tu. We ni muoga tu.
Niliangalia nikaona hii hapana.
Yaani demu mrembo kisha tu anapiga gym.
Hapana, hapana.